Wadau wa kupinga matendo ya udhalilishaji kisiwani Pemba wameshauri Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuandaa sheria ambayo itawatia hatiani jinsia mbili watakaojihusisha na matendo ya udhalilishaji pamoja na kuondoa muhali katika kesi hizo ili kupunguza kasi ya matendo hayo. Ushauri huo wametoa mara baada ya kupatiwa mafunzo yanayohusiana na matendo ya udhalilishaji na jinsi yanavyoendelea kuiathiri jamii katika mkutano uliofanyika Gombani kisiwani Pemba. Wamesema sheria iliyopo bado ni tatizo, kwani inamwangalia mwanamume pekee, jambo ambalo linachangia kuendelea kuwepo kwa matendo ya udhalilishaji nchini.
Hawa watoto wetu wenyewe, akishafika katika age hii ana malezi magumu sana mtoto wa kike. Hata sisi wenyewe wanawake, unaweza kutembea njiani ukamkuta mwanamke mwenzio, wewe ukaona haya jinsi alivyo. Wakati wengine wanaume mnaingia kwenye makosa haya si kwa hiari zenu, lakini bado sheria inamfanya mwanamke hana akili, mwanamke yeye hana maamuzi. Haya mambo kila siku yataendelea, na ndio maana ukasema watoto hawa najua ni wanawake wanashindwa kutoa ushahidi kwa sababu jambo kalitaka mwenyewe. Lakini kama kungelikuwa na mazingira mazuri ya sheria ambayo na mwanamke amepata hatia kwa kiasi chochote, basi na yeye angelikuwa anapata haya machungu, na wakati huo tunatengeneza jamii yetu. Lakini katika hali hii tutakuwa tunapiga kelele, na hili hali hii tatizo bado lita.
Rushwa muhali ni tatizo, na kila mtu aimba rushwa muhali, rushwa muhali, rushwa muhali. Tukiendelea kuimba hivi, wenzetu wapiga muziki wasikia? Sisi tuendelea kuimba, wapiga muziki. Kwa nini leo kusitayarishwe kanuni? Mimi nadhani kukitayarishwa hizi kanuni ambazo tukio limetokea, lakini watu bado hawataki nani, maana mimi naogopa, mimi naogopa. Lakini yule akifunguliwa kesi, akifungwa japo mwezi mmoja, jamani, ndani siku nzuri eh? Ukiwa ni homa tu kitandani mwako, simama nitoke nje, au sio? Kuka yani akafungwa miezi miwili au mitatu, mimi nadhani hii habari itapungua.
Sasa ushauri wangu mimi ni kwamba hivi sasa ni wakati kwa serikali kuona kwamba inatafuta njia mbadala kuweza kuwadhibiti wale mashahidi wetu wasiingiliwe na ushawishi wa kifamilia baada ya kufanyiwa yale matukio. Kwa mfano, kuweza kujenga nyumba salama. Kesi sasa hivi zinasikilizwa kwa muda mfupi na zinakwenda vizuri, lakini itakapowekwa nyumba salama ataweza kutoa ushauri mzuri akiwepo pale na ataweza kutoa ushahidi kwa wakati bila kufanya ushawishi. Kwa hiyo tutaweza kufanya kesi zetu ziende kwa wakati na ziende vizuri atakapokuwa na nyumba salama.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Seif Shabani, pamoja na mkurugenzi wa taasisi hiyo Hanifa Ramadhani, wamesema jamii inapaswa kushirikiana na kumuunga mkono Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi katika mapambano ya matendo ya udhalilishaji.
Katika kipindi ambacho nahakikisha sikikosi, basi kipindi cha Mawio. Lakini na huyu wa awamu ya 8 Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, na yeye katika kipindi ambacho anahakikisha labda dharuriki hakikosi, basi ni hichi cha Mawio, kwa sababu utamsikia sababu manake mbali ya juhudi tunazozichukua, lakini kila ukisikiliza Mawio basi lazima swala hili litakuwepo. Sasa tulikotoka huko, haya mambo yalikuwepo, lakini mwamko ule mpaka mtu afike hatua aende akatoe taarifa hizi ni kazi kweli, na haswa haswa kwenye masuala haya ya muhali, kwenye mambo haya, na tunavyoambiwa mengine haya yanatokezea ndani ya familia. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu kidogo mtu kupata mwamko akalitoa nje, lakini kama nilivyosema.
Kuhusu masuala makubwa ambayo tunatakiwa kwamba sasa hivi akili zetu tuzituni kwenye masuala mbalimbali. Juzi nilisema kwamba dini haina mwingiliano kabisa na tabia zetu Wazanzibari tuliokuwa nazo, haina kabisa, wala tusimsingizie Mungu, kwa sababu uko Ulaya huko ukienda, mbona haya mambo yanatendeka Zanzibar huyaoni? Au mnayaona nyinyi? Mimi sisemi uongo, mimi kila siku nikikaa nasikiliza ndo naona ndo hayo. Kwa hivyo tusisingizie dini wala tusiseme kwamba watu warudishwe kwa Mungu wala kitu gani. Ni sisi wenyewe wananchi kuamua, hasa katika jamii zetu, kusema kwamba sisi haya mambo yametuchosha, basi sasa hivi haya mambo basi tena udhalilishaji. Tusiseme kwamba sijui yazungumzwe misikitini, sijui yazungumzwe wapi wala. Na naona hata wa mashehe washanikimbia basi.
Mkutano huo uliwakutanisha wadau wa kupinga matendo ya udhalilishaji pamoja na watendaji wa taasisi mbalimbali za umma, ambapo mada tofauti ziliwasilishwa ikiwemo mada inayohusiana na matendo ya udhalilishaji. Mimi ni Salum Hamad, Jicho Letu Online TV.